Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji na msikilizaji wa Kurubuku TV. Leo ni siku maridhawa kabisa, ni siku ambayo ya tarehe ngapi? Ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020. Leo nimejiwa na Al-Akhi Abu Nuswaiba kutoka Mbande jijini Dar es Salaam. Tazungumzia vitu vizuri kabisa. Ni msabahi kwanza kwa salamu za watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, akhi fillah.
Naam. Baada ya salamu, mtazamaji na msikilizaji wa Kurubuku TV, shekhe huyu atazungumzia mambo mbalimbali. Tumsikilize kwa siku ya leo atazungumzia kitu gani. Karibu sana Al-Ahi Abu Nuswaiba kutoka jijini Dar es Salaam.
Na shukran sana, na kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kuniwezesha kufika katika sehemu hii nzuri na kuweza kuwapa maneno mawili au matatu kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu.
Ndio. Ndio.
Vya kuzungumza ni vingi, lakini ningependelea sana kuzungumzia kuhusiana na husda pamoja na kijicho, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vimetuzunguka sisi kwa ujumla katika jamii yetu ambayo tuko nayo.
Ndio.
Naam.
Asante sana. Unavyoniambia husda na kijicho. Hebu tuanze na husda. Maana yake labda ni nini?
Husda ni kutamani, yani husda kama ilivyo maana yake inafanya na mtu mwenye hasad.
Ndio. Ndio. Ndio.
Husda ni kutamani neema ya mtu ambaye Allah amemjalia imuondokee ile neema, na hata usipoipata wewe, ila imuondokee yule mtu ambaye Allah amemjalia, basi hiyo ndio inaitwa husda.
Ndio.
Na kufanya husda ni miongoni mwa madhambi makubwa, kwa sababu Allah Jalla Jalalu anatuambia innal ladhina kafaru yasuduna an sabilillah. Umeona, wale waliokufuru wanaizuilia au njia ya Allah kwa wale ambao tayari Allah ashawanyoshea mambo yao. Umeona? Kwa hivyo kuizuia njia ya Allah na kumuonea mtu hasad ni vile vile.
Ndio.
Njia za Allah ni nyingi, kwa sababu Allah anamruzuku mtu na wewe unaenda kumzuilia ile riziki. Japo anaweza akaondokea na ile riziki, lakini kwa Allah pia una adhabu. Riziki ya mtu huwa haikatishwi, ni wewe unaichelewesha tu.
Ndio.
Na unapochelewesha sio kama unapata neema, unaichelewesha unaingia katika makosa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio husda. Na hasad zipo nyingi sana. Mtu anaweza kumuonea husda ndugu yake, kama unavyokumbuka katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
Ndio. Ndio.
Yusuf alayhi salam aliota kwamba ameona vitu fulani kwenye ndoto, akamwambia baba yake, baba yake akamwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayaqidu laka kaida, kwamba alimwambia babake usisimulie ndugu zako hicho ulichokiona, kwa sababu sheitani anaweza akawaingilia.
Ndio.
Na mwisho siku nadhani tulifahamu Yusuf alichofanyiwa na ndugu zake. Kwa
Kuna maswali matatu hapa. Afanye nini aliyefanyiwa husda, na vipi ataigundulika kama ana husda, na je tiba yake ipo?
Naam, maswali yako mashallah ni mazuri sana, lakini kulingana na muda nitajibu kwa kifupi ili mradi toka muda.
Ndio.
Naam, la kwanza, mtu kujifahamu kama amefanyia husda ni mengi sana ambayo mtu anayafahamu. Kwanza kabisa ni kulingana na kazi zake anazozifanya, mizunguko yake ya kazi. Anaweza kawa ana ahadi nyingi, lakini ahadi anazoahidiwa hazitekelezeki, na vile vile mipango yake inaweza kawa ni mingi, na aidha hata anaweza kawa anashika pesa, lakini pesa haangalii na wala hafahamu ni sehemu gani inaenda kutumika.
Ndio.
Pesa inaisha bila kuwa na taarifa. Hizo ni miongoni mwa mtu ambaye ameathirika na hasad. Na kingine, mtu afanye nini ambaye tayari ashajijua na hasad? Kwanza kabisa ni kudumu na Qur'an al-Karim, kusoma hasatan katika zile sura za mwisho, kwanza kwenye Qul huwallahu ahad mpaka Nas. Hizo sura Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba ni kinga, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura al-Qul huwallahu ahad au Ikhlas, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia atakayesoma ile ni sawa sawa na aliyesoma Qur'ani nzima, atakayesoma mara tatu usiku. Kwa hiyo zile ni sura ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katuelekeza, na kwa sababu hasad kama tulivyozungumza mwanzo haijaanza leo, ni toka muda mrefu. Na ili kujikinga nayo ni kudumu na Qur'ani, kukaa na uzu na kufanya adhkar kwa wingi ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizotufundisha kwa wingi. Na vile vile umeulizia kuhusiana na tiba. Tiba ipo ambayo ni nzuri na sahihi kabisa, ambayo haina shiriki ndani yake.
Ndio.
Ni tiba ambayo ni nzuri itakayomkinga mtu kulingana na hasad za aina tofauti tofauti. Kwanza kabisa tuna dawa hii hapa.
Ndio.
Hii ni dawa nzuri sana. Hii ni dawa nzuri ya kunywa, unaweza kutumia kwenye uji au kwenye asali. Na vile vile hii dawa imeambatana na dawa zingine mbili.
Ndio.
Kuna dawa ambayo ni mafuta unaweza kuwa unapaka katika mwili wako, na vile vile kuna dawa ambayo ya kuogea. Unaogea mwili wako. Mashallah, hizi dawa ambazo zitakufanya uwe na nuru.
Dokta, watu wakikuhitaji watakupataje?
Na mashallah, namba zipo, mtu anaweza kanipigia simu na dawa zetu zinafika nchi yoyote ile, Tanzania hata nje ya Tanzania. Na kwa kunipata unaweza kupiga namba 0655 24 50 80 na 0786 15 39 77. Fi amanillah.
Nakushukuru sana dokta.
Naam, insha Allah. Pia msiache kusubscribe katika channel zetu Kurubuku TV pamoja na Tiba Kisunna ili kupata habari tofauti tofauti kuhusiana na tiba.